Ponya mgonjwa, kumwambia inuka na enenda zako ni sawa na kazi yenye unaweza toka hapo ukatembelea bibi yenye si bibi yako unatembea nje.
Ya kutembea nje unajua sio kazi. Hata ikiwa si siku ya Sabato, ukitembea nje bado ni haramu, haikubaliki.
Ni sawa. Hasa hiyo kazi alifanya, unajua shinda yako ni moja, unasoma fungu moja moja, umenakili Biblia yote ukaja kuelewa vile inamaanisha.
Ndio. Mpe huyo maiki. Msomaji, dada Lena anasema shida yangu ni moja, ninasoma andiko moja moja, sawa?
Mwalimu kabisa.
Anauliza nimenakili Biblia nzima ili nikaelewa vile inasema. Kwanza kusoma andiko moja moja nimefundishwa na Biblia, Timotheo wa kwanza 3:16.
Timotheo wa kwanza
Timotheo wa kwanza 3:16
3:16
inasema nini?
inasema hivi: kila andiko
Inasema nini? Kila dada, sikiliza, every verse, kila andiko, sio maandiko, sio mengi, hata kama ni moja, kila andiko
lenye pumzi ya Mungu
lenye pumzi, sio maandiko na andiko, hata kama ni moja ndani ya Biblia, lenye pumzi ya Mungu lafaa
lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu makosa yao.
na kuonya. Mpe maiki.
Pale ukachoka.
Mkaribishe kidogo tu, dakika mbili.
Kama usiogope.
Sebastian, hebu mpe maiki Sebastian. Sebastian, ujambo?
Sijambo.
Habari ya jioni.
Mzuri sana.
Mimi nimezungumza mengi na nadhani umesikiliza machache katika mengi niliyoyazungumza. Sijui kama Sebastian unaweza kuwa na swali la kuwauliza Waislamu, swali la kidini.
Bado ndio naendelea kusikiliza, nitauliza baadaye.
Unaendelea kusikiza. Sebastian, wewe unaenda kanisa?
Hivyo
Unaenda kanisa gani?
Mwanakatoliki.
Au unaenda Katoliki? Hata mimi nilikuwa naenda hiyo. Familia yangu wote wote, na nikisema wote ni wote, wanaenda Katoliki. Mimi nimetoka katika familia ya Wakatoliki, tuko pamoja. Lakini sasa Sebastian, kuna jambo ambalo lilifanya nitoke huko, na hilo jambo pia linaweza kukufanya ukafikiria mara mbili. Sio utoke, mimi kazi ya kukutoa sio yangu. Kutoka ni shauri lako mwenyewe, wewe ndio unajishauri, au sio?
Hivyo.
Hivi Yesu alikuwa Mkatoliki? Hilo ndio swali nilijiuliza. Je, Yesu alikuwa Mkatoliki? Sebastian, si wewe ni mfuasi wa Yesu?
Hivyo
Alikuwa Mkatoliki?
siwezi jua.
Hawezi jua. Na mimi nakueleza kila kitu Yesu alinena. 18:19 kitabu cha Yohana. Sikiliza, tutajua tu polepole tu.
Yohana
18:19.
18:19, kitabu cha Yohana.
Ndio.
Sebastian sikiza. 18:19
Ndio. Nasadiki, nasadiki, ninasadiki, nasadiki kwa Mungu Baba, ninasadiki. Soma andiko.
inasema, basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake
Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake
na habari za mafundisho yake.
na habari za mafundisho yake.
Yesu akamjibu, mimi nimesema na ulimwengu waziwazi.
Yesu akamjibu, mpe maiki. Kwanza Yesu alikuwa akinena na ulimwengu nini? Wazi wazi, alikuwa hafichi kitu. Na sasa katika mafundisho moja ya Bwana Yesu ama mafundisho ya Injili inatoa makosa wakubwa wako huko. Makosa gani? 3:1 Timotheo wa kwanza. Hebu sikiliza vizuri.
Timotheo wa kwanza
Timotheo wa kwanza 3:1.
3:1, Timotheo wa kwanza inasema
Wale wanaokuongoza kule hawafalii kukuongoza. Kwa nini? Ndio.
ni neno la kuaminiwa
Ni neno la kuaminiwa.
Mtu katika kazi ya askofu, mtu katika kazi ya askofu atamani kazi njema,
Ndio. Mtu akitamani kazi ya askofu anatamani kazi njema. Ehe.
basi imempasa askofu
Basi imempasa askofu
awe mtu asiyelalamika,
asiyelaumika.
asiyelaumika,
Inampasa askofu awe mtu asiyelaumika.
mume wa mke mmoja.
Mpe maiki. Askofu ambaye anaongoza kanisa anatakikana awe mtu mwema, sawa?
Ndivyo.
Tena mtu ambaye halaumiki, sawa?
Ndivyo.
Tena awe ni mume wa mke.
Moja.
Yule anakuongoza huko kwa Katoliki ako na mke?
La hasha.
Kwa nini hana mke? Na maandiko anasema askofu anafaa awe mume wa mke.
Moja.
Na wewe kule kanisani ambaye anakuongoza hana nani? Sasa na wewe si unamuita baba?
Ndivyo.
Eh?
Ndivyo.
Ukiwa na mke na watoto, watoto wako pia watamuita nani?
Baba.
Na mke wako amuite nani?
Baba.
Sasa atakuwa baba yako ama baba ya mke wako ama baba ya mtoto wako?
Yetu sisi wote.
Na hana mke, hana watoto, ni baba ya nani?
Baba ya Wakristo
Eh? Iko kwa gari. Ati baba ya Wakristo. Kwa andiko gani? Yesu tumuulize, je, atakuwa baba ya Wakristo? 23:9 Mathayo. Hebu mwambie imeachilia kidogo hapo. Mwambie enda hapo kwa bushari hapo. Inacheza cheza. Haya. Sawa sawa. Haya. Imepotea. Sawa sawa. Sawa sawa. Haya. Anasema atakuwa baba wa Wakristo. Je, Yesu nakubali hiyo? 23:9 Mathayo.
Mathayo 23:9 inasema hivi, 23 mstari wake wa 9, Mathayo mtakatifu.
Ndio. Inasema nini? 9 Mathayo. Aha. Ndio.
Wala msimwite mtu baba duniani,
Ndio. Wala msimuite mtu baba duniani,
maana baba yenu ni mmoja
maana baba yenu ni mmoja.
aliye wa mbinguni.
Mpe. Yesu anapiga marufuku hiyo yote. Anasema tusimuite mtu baba wapi?
duniani.
Maana baba yetu ni mmoja, yuko wapi?
Juu.
Kwa hivyo yule wa kanisani hafai kuitwa nani?
Baba.
Another mistake. Mistake nyingine, msomaji, Kumbukumbu la Taurati 5:6.
Kumbukumbu la Taurati 5 mstari wake wa 6.
Ndio. Gucokereria maathani niguo maugaga. Ona nĩ ndarĩ o kũu kanitha-inĩ tũinaga ũguo nĩ mũndũ wothe ũkwenda kũhonokia muoyo wake ndahũta nĩ ũndũ wa Mwathani, ndingĩhũta ndahũta nĩ ũndũ wa injiri yake. Yesu Yesu nĩaratũria tũmũrũmĩrĩre na twambe twĩrege na tũkue mũtharaba.
Tumo
Na kuna ile nyingine alikuwa anaimbiwa Hamisi, Hamisi wito Sisi witũ thiĩ na wega, nĩtũkonana, nĩtũkonana kũu matu-inĩ wakati anakufa. Teremka chini.
Mimi ni Bwana Mungu wako
Mimi ni Bwana Mungu wako
niliyekutoa katika nchi ya Misri,
niliyekutoa katika nchi ya Misri,
katika nyumba ya utumwa.
katika nyumba ya utumwa.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga
Usije ukajifanyia sanamu ya kuchonga
mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni
mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni
au kilicho chini duniani
au kilicho chini duniani
au kilicho majini chini ya nchi.
au kilicho majini chini ya nchi, wala pemaiki.
Usivisujudie kuvitumikia.
Maandiko yanasema usifanye sanamu yoyote mfano wa kitu ambacho kiko wapi?
Ya ardhini.
Ama mbinguni, sawa? Na kule kuna sanamu ya Yesu, sawa si sawa?
Ni ukweli.
Yesu yuko mbinguni, hayuko mbinguni?
Uko mbinguni.
Kuna sanamu ya Maria, si ndio?
Ndivyo.
Unajua sala ya Maria? Mimi niko na kitabu ya katekisimu hapa, inasema salamu Maria, umepewa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wa dunia nzima. Mariamu mtakatifu, mama ya nani?
Ya Mungu.
Inna lillahi, Mungu ana mama. Tunaona sasa balaa hiyo hiyo, Mungu amepiga marufuku. Brother, la muhimu, the most important thing ni kufuata Yesu. Petro wa kwanza 2:21. Hayo wengine nilikuwa tu napitia, hayo ni 9:10 ni kufuata Yesu. Petro wa kwanza 2:21.
Petero wa kwanza
Habari zenu? Kwa salama.
2
Naomba nisalimie huyu kijana kwanza. Wewe mwenye bagi, ujambo? Naomba unisalimie. Wewe unisalimie brother. Naona uko busy na maandiko pia. Ujambo?
Sababu.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani? Sio maandiko.
Wapita.
Unaitwa Peter, Petro. Peter wote wanakuwa matata. Unajua hata yule aliyekuwa na Yesu hakuwa mchezo. Hebu msalimie yule kijana.
mzee.
Mzee huyo umekaa naye hapo.
Oh, sawa.
Alafu ainuke kidogo.
Abuya, saidieko kiti kidogo. Petro.
Karibu Petro.
Asante sana.
Kwa hivyo ukisikia nikitaja wazee unaangalia huyo.
Huyo ni kaku.
Huyo ndiye mzee sasa.
Hata mimi ni mzee.
Wewe bado. Teremka chini.
Aya 2:21.
Petro wa kwanza.
Kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu,
Kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu.
akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake.
Mfanye nini? Mpe brother. Unasikia maneno mazuri.
Ndivyo.
This is the only solution. Kufuata nyayo za nani?
Yesu.
Hiyo ndio njia ya kipekee. 14:6 Yohana. Bila Yesu uzima hakuna.
Hamna.
Hamna uzima. 14:6 Yohana.
14:6 Yohana.
Yohana. Ndio.
Aya inasema hivi 14:6.
Ndio. Na usahau nina upako hapa.
Aya, sawa mwalimu, nakuona leo katika jina langu.
Mtafanya miujiza leo. Teremka chini.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba ya mimi. Mpatie brother. Umesikia maneno hayo mazuri?
Ndivyo.
Kumbe wewe na mimi hatuwezi kwenda kwa Mungu mpaka tufuate njia ya nani?
Ya Yesu.
Kama Yesu alienda kanisa, tunaenda wapi?
Kanisa.
Kama Yesu alienda msikiti, tunaenda wapi?
Kiti.
4:16 Luka, tunamaliza hiyo maneno.
4:16 kitabu cha Luka inasema hivi, kwa wenye kusikiliza na kuandika ni Luka 4:16.
Kitabu cha Luka ndio inasema nini? Ndio 16. Ndio Bwana Yesu mkombozi akaenda Nazareti, na ni hapo Nazareti alipolelewa,
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Patie brother.
Unasikia maneno?
Ndivyo.
Desturi kule kwetu Nyeri tunasema kamutugo. Sijui Wameru mnasema nini, japokuwa hiyo umeielewa. Nikisema kamutugo unaelewa, maana Mmeru na Mkikuyu ni ndugu, ni ndugu ni wa nyumba moja tu, wanaitwa Gema. Tuko pamoja ama si Mmeru?
Ndivyo.
Sote ni nyumba moja tu, tunaitwa Gema. Tuko pamoja. Sasa kamutugo ni tabia ya Yesu. Tabia ya Yesu anaingia ndani ya nini?
Ya sinagogi.
Unajua hii sinagogi ni nini?
Sielewi.
Hauielewi. Very good. Mimi napenda mwanafunzi kama wewe ambaye kama hujui kitu haujui. Kuna mwingine anarukiaga, sinagogi si pale mbele ya kanisa. Sasa na ukitisha ushahidi una. Hebu muoneshe hapo katika Biblia hiyo nilinunua wapendwa bookshop hapa Meru. Soma.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi wa nini? Mpe. Kumbe sinagogi ni nini?
Msikiti mkuu.
Msikiti wa Wayahudi. Sawa. Wayahudi kabila, kama vile hapa Makutano tuko na msikiti ya Wameru, ukienda town kule tuko na msikiti ni ya Wameru. Usione ati wanaingia kule Wahindi na Wasomali, hii iko katika ardhi ya Meru. So ule msikiti utaitwa wa Wameru. Hata hii misikiti yote ukirudi nyuma uangalie the founders, utakuta ni wazee wa Kimeru. Wao ndio founders wa hii misikiti ambayo unaona huku. Tuko pamoja?
Ndivyo.
So inaweza kuitwa msikiti ya Wameru. Wameru ni kabila, dini yao ni dini gani? Haya. Wameru ni kabila, wakiingia kwa msikiti dini yao inakuwa gani?
Waislamu.
Kwa hivyo Yesu kwa vile alikuwa anaingia kwa msikiti alikuwa ni,
Waislamu.
na wewe kama unampenda Yesu utakuwa nani? Kama unampenda Yesu brother, utakuwa nani? Mbona hapo unanyamaza? Sio mimi, ni maandiko. Hebu mpatie mgeni pale mheshimiwa.
Hata kuna swali ya kuuliza mheshimiwa.
Bwana Peter. Unajua Peter maana yake ni Kefa, tafsiri yake jiwe. Ni kweli si kweli?
Ni kweli?
Haya, Bwana Kefa, umeniambia wewe Muislamu.
Hapana.
Wewe ni?
Pia mimi ni Mkristo.
Haya, swali lako.
Swali langu lilikuwa hapa.
Ndio.
Andiko hilo ambalo umesoma, sinagogi, umesema maana yake
Sio mimi nimesema, imeandikwa hapo.
sio kuandikwa, najua sio andiko. Ni andiko umesoma ama ni tafsiri ya hiyo Biblia ume.
Ni tafsiri ya hiyo Biblia. Maana subiri kwanza brother.
Basi hakuna maana.
Unajua ikiwa kuna neno gumu lazima kuwe na nini?
Tafsiri maandiko,
Maneno magumu, kamusi ya Biblia.
tafsiri inajitafsiri na Biblia na andiko lenyewe.
Na mimi nasema hivi, walioandika Biblia waliongozwa na Roho ama hawakuongozwa na Roho?
Sijakataa hiyo.
Hautakataa hiyo. Na Biblia imeandikwa na Wakristo ama Waislamu
Iliandikwa na Wayahudi
ambao waliongozwa na Roho wa nani?
na Roho wa Mungu.
Ndio wametutafsiria sinagogi wakatuambia ni nini?
Ni Waswahili hawa.
Ambao hao Waswahili ni Waislamu ama ni Wakristo?
Sinagogi, nimeuliza swali.
Na mimi nakujibu, hii Biblia nimenunua hapa Meru.
Haujajibu?
Hebu muoneshe muhuri yake, asione pengine ni Biblia yangu. Nimenunua wapendwa bookshop pale opposite msikiti. Msomaji, so wale ambao wameandika Biblia wasomi, alafu mimi ni kijana ya juzi, ni kama wewe, nimekuta Biblia zimeandikwa na ikaandikwa sinagogi ni msikiti. Sasa nitafanyaje? Silikuamini tu kile nimekuta imeandikwa.
Unachunguza. Unachunguza.
Sasa nikichunguza bado inakuwa ni msikiti. Maana Yesu mwenyewe, sikiliza mafundisho yake 5 25 kitabu cha nani?
Nani?
Mathayo.
Oh, Mathayo.
Jehova ni togage. Alafu niko na zawadi. Niko na gili inanisumbua hapa.
Si unipe
Wewe siwezi kukupa ushindwe. Niko na gili inanisumbua hapa. Juzi ilikuwa Krismasi. Hata haijakauka, ni vile Januari imeingia ni kugumu.
kabisa mwalimu.
Kumekuwa kugumu, Januari imeingia, watu hata wamesahau walikuwa sikukuu juzi. Wakisherehekea kuzaliwa kwa nani?
Wa Yesu Kristo
Na hili swali mimi hushinda nikiuliza hapa.
tena sana.
Yesu alizaliwa mahala gani? Ndio Yesu alijua. Nani anajua? Nani anajua? Habari brother. Njoo nisalimie. Kuja. Habari ya jioni.
Nzuri sana.
Mimi naitwa Yusuf Wambugu, nampenda Yesu. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Amenitoa kanisani akanipeleka msikitini. Na wewe?
Alan Otieno.
Alan Otieno Itie.
Antie.
Osaole.
Saora ahinya.
Ijakanye Omera.
Ja Homa Bay.
Homa Bay, Homa Bay dala. Hebu msalimie huyu alafu umpe nafasi huyu.
Ongewa.
Ongewasi baba.
Between Martin.
Bettinho Martin. Ametoka Homa Bay County.
Filanga free.
Huko Homa Bay County ndiko kuna mtu anaitwa Nyakach.
Naam.
Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Mahala ambapo aliabudiwa Umweli. Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Nimetembea mpaka huko. Hebu umpatie Otieno. Otieno, nimeona wakati nimeuliza swali ni kama ulikuwa na jibu. Ndio nikakuita. Nimeuliza Yesu alizaliwa mahala gani?
Bethlehem.
Hiyo ni mji. Hiyo ninajua kabisa. Wewe unafikiria naweza toa? Unajua mimi ni Mkikuyu, Kaina ile ya Nyeri. Sasa kutoa akili hivi sio rahisi rahisi hivi. Wewe angalia akili na Mkikuyu. Kwanza uchukue hiyo picha. Ili Mkikuyu atoe akili ya kupatie hivi, lazima uwe umeifanyia kazi. Umeitolea jasho. Haiwezi toka hivi hivi. Sasa Bethlehemu najua ndio mji ambao Yesu alizaliwa. Unaweza zaliwa Meru. Meru wapi? Kuna makutano. Meru kuna mjini huko, kuna majengo huko, kuna Gakoromone huko chini. Alizaliwa Bethlehemu mahala gani? Najua tunasemaga Mary's child Jesus Christ was born on Christmas Day. That's why I hear the angels say a king was born today and may live forevermore. Alizaliwa mahala gani?
Mi nimejua alizaliwa Bethlehem.
Sehemu gani? Mimi nauliza sehemu. The specific place where Jesus was born.
Hiyo sijui.
Hiyo haujui. Very good. Masai sawa. Habari ya jioni. Karibu sana kwa mkutano wetu. Sasa unasikia maneno vile yalivyo. Na wewe unaenda kanisa?
Ya.
Unaenda kanisa gani?
SDA.
Mimi nilidhani utaniambia nani? Inaitwa Legio Maria.
Hapana.
Ile ya tu ile inaendaje? Israel osedojo, Israel osedojo, dala dala wa Yesu dala wa haleluya. Kumbe wewe ni SDA, Msabato original, si ndio?
Ya.
Na hivi Yesu alikuwa SDA kama wewe? Kwanza Otieno, ni makosa sana kwenda SDA ukiwa mke.
Kwa nini?
Kwa nini? 5:12 Kumbukumbu la Taurati. Hiyo ni makosa na ni dhambi kubwa sana.
5:12.
Kumbukumbu la Taurati.
5:12 Kumbukumbu la Taurati.
Ndio
Ishike siku ya Sabato itakase,
maandiko yanaanza vizuri. Ishike siku ya Sabato uitakase,
kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote,
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini
lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote,
Siku Hiyo usifanye kazi yoyote wewe wala mwanao, hata binti yako asifanye kazi siku ya Sabato.
wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala ng'ombe wako,
Ndio, ndio, hata ng'ombe, punda, kuku wote kama wanafanyaga kazi wasifanye. Teremka chini,
ili mtumwa wako na mjakazi wako
ili mtumwa wako na mjakazi wako
wapumzike vile vile kama wewe.
wapumzike vile vile kama wewe.
Nawe utakumbuka ya kuwa
Na wewe unayeshika Sabato utakumbuka ya kuwa,
wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri.
mpe maiki Otieno, wewe unashika Sabato utakumbuka ulikuwa mtumwa wapi?
Yeah. Okay.
Huyu ambaye anashika Sabato anakumbuka alikuwa mtumwa wapi?
Wacha nikwambie.
Kabla uniambie, maandiko yamesema mwenye kushika Sabato anakumbuka alikuwa mtumwa wapi?
Hiyo nimesikia.
Umesikia nini? Alafu sasa niambie, uniambie kama wewe ulikuwa Misri ama babu yako.
Wacha nikwambie sasa.
Ehe.
When God created the world, He created everything. He created everything for the 6 days and rested on the seventh day.
Who God rested.
God,
Kwani alikuwa amechoka?
we are told in the Bible that,
Anayepumzika lazima kwanza awe amefanya nini?
no, it is from the Bible.
Which verse?
It is, I think it is the Genesis. We get it from the Genesis stories of creation.
Genesis. Genesis story of creation, which chapter, which verse?
Okay, the first verse, the first chapters of Genesis. We get that God created.
So you don't have the specific verse.
No, it is Genesis. I know it is Genesis where we get the story of creation. God created everything for the first 6 days and rested on the seventh day. On the seventh day. It's why we as SDAs, we are worshiping on the seventh day.
Can you give me evidence that a Kenyan can worship on the seventh day or can rest on seventh day?
It is from the Bible.
I need evidence from that Bible.
Okay, read the first, the
You know, now you are making a statement.
Genesis. It is from Genesis chapter 1.
Genesis chapter 1 verse.
Chapter 1, verse 1.
Haya, soma. Iseme hivyo unibatize. Hapo mwanzo Mungu akaumba mbingu na nchi.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, naye nchi ilikuwa ukiwa utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Aha. Ndio. Tena nayo ndio.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso.
Brother, hakuna kitu kama hiyo hapo. Genesis hata ukisoma chapter 1 mpaka umalize yote, hata verse 40 hautapata hiyo unasema hakuna. Anaenda library, patia huyo. Habari, umepata swali lingine?
Salama sana. Swali ninao,
Aha.
lakini langu halikujibiwa.
Nilijibiwa hivyo hivyo. Unajua siwezi kukulazimisha. Biblia ndiyo imeandikwa hivyo na siwezi kulazimisha uamini vile imeandikwa.
Tutoke hapo basi, tuingie hapo kwa siku ya sita ya Sabato.
Ndio. Kwani wewe ni msabato pia?
Kabisa
Inna lillahi, huu ni msiba wa sabato wa Meru
kabisa,
na kina Onyango. Ehe.
ndio ni Mwanzo 2 mstari wa kwanza, teremke
Nne. Haya, msomee, amekuja msabato mwingine.
Usiwe na wasiwasi, kazi yangu hapa kusoma. Ukiona nakosea, unainua mkono namwambia mwalimu, huyu ameteleza. Kuteleza sio kuanguka. 2:1. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Hapo tu.
Hapo ndipo panaposema kuhusiana na uumbaji wa Mungu wa siku sita na siku ya saba akapumzika.
Sasa akasema na wewe upumzike.
Swali ni hili.
Subiri kwanza.
Akasema na wewe pumzike.
Akasema tupumzike sote. Si unasikia?
Andiko akasema tupumzike sote.
Acha tafsiri. Biblia inasema hivi, na vitu vyote alivyoumba mwanadamu alikuwa kati ya kazi ile ambayo Mungu aliifanya. So
Hata kuku alikuwa ndani.
ndio kama ni kupumzika, kila kitu kilikuwa kinafaa kipumzike, mpaka mwanadamu, mpaka mwanadamu, mpaka mwanadamu.
Andiko kila kitu, andiko kila kitu kinafaa kupumzika. Hapa Mungu akastarehe, sawa?
Ndio
Andiko wewe ustarehe siku ya saba.
ati
Hapo ni Mungu alistarehe, andiko linasema wewe ustarehe siku ya saba. Maana wewe si unastarehe, umetoa wapi ustarehe wewe?
Kutoka 20 mstari wa 8 uteremke
Kutoka ngapi? Ndio maneno yameisha sasa. Hii maneno tumemaliza. Hiyo vita baina yangu mimi na wewe imeisha.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Ndio.
hapo tu, hapo tu. Ikumbuke. Nani anaambiwa?
Very good. A good question.
Nani anaambiwa?
Ameuliza vizuri.
Question well asked. Nani huyo anaambiwa aikumbuke? Ni Mungu. 21.
21.
Huyo ndiye anayeambiwa.
Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Mungu akanena maneno haya yote akasema,
mimi ni Bwana Mungu wako
mimi ni Bwana Mungu wako
niliyekutoa katika nchi ya Misri,
niliyekutoa katika nchi ya Misri.
katika nyumba ya utumwa.
Mpe. Anaambiwa yule aliyetolewa wapi? Anaambiwa yule aliyetolewa wapi?
Misri,
Ambaye ni nani huyo? Ni kina nani walitolewa Misri? 31:12, usijibu Kutoka
31
12. Kina nani walitolewa Misri?
31 12 Kutoka.
12 Kutoka. Ndio
Inasema hivi, Bwana akasema na Musa
inasema nini? Mungu akasema na Musa na kumwambia,
na kumwambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli
kisha nena na wewe na wana wa Israeli na kuwaambia,
na kuwaambia, hakika mtazishika sabato zangu.
mpe. Kina nani watashika Sabato?
wale waliotoka Misri, wana wa Israeli.
Ambao ni kina nani? Na wewe ni nani?
Mimi ni mwanadamu
Mwanadamu kutoka wapi?
kutoka Ukikuyuni
Umete Gĩkũyũ-inĩ. Koguo nĩ Mũkenya.
kabisa kabisa kabisa.
Wewe ni Mkenya. Wapi Mkenya ashike Sabato sasa? Wewe na wewe ndio saidianeni. Unipe andiko linasema Mkenya ashike Sabato.
Unajua, tusikizane kwanza,
Ndio. Tunasikizana. Brother amekuja mwingine na sisi tungepata kiti kingine.
Kama uko na swali pia, hata kina dada tunawakaribisha pia.
Hebu kijana, leta huko uniletee kiti kingine hapa.
Karibuni pia. Karibuni pia kina dada.
Watakaa wapi? Naomba kiti kwanza.
Sawa mwalimu. Mbe.
Peana maiki, tulishakuzoea. Huyu anahitaji upako jioni. Aha.
tumeelewana?
Tumeelewana?
Tukafika wapi?
Tumefika kwa baa. Sabato ni ya Waisraeli. Wewe Kenya, Mkikuyu, Mjaluo, haufai kushika Sabato.
Hapana,
Andiko sasa. Sio hapana.
tunasoma, tusome Marko 2.
Unabisha kwa maandiko. Marko ngapi? Yaani umekimbia sasa kwa New Testament.
Si ndio? Sasa tumetoka kwa wale waliotoka utumwani, sasa tuko kwetu sisi.
Sasa tunaenda kwa Yesu.
Sasa tuko kwetu sisi. Sasa wale waliokolewa kwa na Yesu.
Kwa New Testament. Sasa kwa Yesu ndio sasa umeenda na maji kabisa.
Soma hapa
Marko 2.
Marko 2:27.
Bwana wa Sabato.
Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Lakini sio mwanadamu. Ndio.
Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia.
Wa Sabato. Mpe maiki.
Asante sana.
Ndio.
Inasema Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu, sio kwa ajili ya wana wa Israeli, wanadamu.
Kwani wanadamu unafikiria wanadamu ni kina nani?
Waisraeli inahusu hata sisi.
Kwani wewe Waisraeli ndio wanadamu?
Sikiza.
Ushasoma kitabu kinaitwa Talmud.
Hata
Inasema Israel hawakuamini kuna mtu mwingine anaexist duniani. Wao tu ndio wanajiita wanadamu. Sasa sikiliza. Haya, kama ilifanyika kwa ajili ya wanadamu na Yesu ni Bwana wa Sabato, Nini maana ya Bwana? Yesu anaposema mimi ni Bwana wa Sabato, ina maana gani?
Yeye ndiye mwanzilishi wa Sabato na ndiye tamati ya Sabato.
Sio kweli.
Kweli ni gani?
Tukisema wewe, subiri kwa mfano, nikupe kweli 5:16 kitabu cha Yohana.
Tupe kweli. Tupe kweli.
Yesu atupe kweli.
5:16.
Bwana kwanza, wewe ndio unaitawala, sio inakutawala. Yesu ashiki Sabato, maana yeye ndiye Bwana. Wewe ukiwa Bwana kwako, wewe ndio unatawala nyumbani. So Yesu na Sabato hawaelewani, ashiki, yeye ndiye Bwana. Teremka chini.
Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo
Kwa sababu hiyo Wayahudi walimuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato.
siku ya Sabato. Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa,
Yesu anajibu, Mungu anatenda kazi siku ya Sabato.
nami natenda kazi.
Nani? Yesu anasema Mungu anafanya kazi hata siku ya lini?
Pointi yako ni gani hapo?
Ni kwamba tufanye kazi kama Yesu siku ya Sabato.
Pointi yako ni gani hapo?
Dada ameingia. Hebu Otieno, tumpishe dada kidogo. Ladies first, karibu sana. Karibu, karibu, karibu. Hiyo ndio sheria, ndio nzuri. Karibu sana dada Assembly.
Pointi yako ni gani hapo?
Pointi yangu ni kwamba Yesu anafanya kazi hata siku ya Sabato na sisi tunafanya.
Aha.
That is the point.
My friend, you are far.
Yes.
Uko mbali.
Rudia tena.
Sijakataa, nimeelewa kabisa. Lakini uko mbali.
Niko mbali wapi na niko Meru?
Yesu hakumaanisha ya kwamba Sabato unafanya kazi.
Unafanya mpaka walifanya.
Alisema ya kwamba Sabato ni kutenda mema.
Rudia tena. Hiyo ya kutenda mema, hiyo ni yako. Hiyo sasa ni ile umewekwa ndani ya kanisa. Ya maandiko inasema kazi.
Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu
Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu
kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato.
kwa kuwa Yesu alitenda hayo siku ya Sabato. Kwanza wacha hayo, nitakuonesha ziko karibu tatu. Nyingine anaambia jamaa beba godoro siku ya Sabato, jamaa anabeba godoro namna hii, hiyo ni haramu. Ya pili nitakupa Yesu wanakwenda shambani, wanafunzi wake wanaanza kuvunja miwa na kukula, na yote ni vita, ni haramu.
Ni vita.
Teremka chini.
Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa,
Ndio Yesu anasema Mungu anatenda kazi hata sasa. Yaani, hapa hakusema anatenda wema. Mungu anatenda kazi hata siku ya Sabato. Andiko some vile lilivyo.
nami
Wacha kuweka maneno yako kwa maandiko, utapigwa nyundo na Mungu wewe.
natenda kazi.
Na mimi natenda kazi basi.
Basi kwa sababu hiyo Wayahudi wakazidi kutaka kumuua.
Kwa sababu Yesu aliharibu. Hebu mpatie dada kidogo, kuna kitu anataka kusema. Dada, hujambo?
Nauliza swali hili.
Hujambo kwanza.
Jambo.
Mimi naitwa Yusuf, nina namba plate. Wewe unaitwa nani?
Lena.
Lela, karibu sana kwa mkutano.
Asante.
Ukisilimu tunakuita Fatuma. Ehe.
Nauliza swali hili.
Ndio.
Ni sawa ya kwamba Yesu alifanya kazi siku ya Jumamosi, lakini kazi aliyofanya ilikuwa kazi ya kumsaidia binadamu ama ni kazi yenyewe?
Ndio.
Wataka kuniambia hiyo kazi alifanya kumponya mgonjwa, kumwambia inuka na enenda zako, ni sawa na kazi yenye unaweza toka hapo katembelea bibi yenyewe, si bibi yako unatembea nje?
Ya kutembea nje unajua sio kazi. Hata ikiwa si siku ya Sabato, ukitembea nje bado ni haramu.
Ni sawa.
Haikubaliki.
Hasa hiyo kazi alifanya, unajua shida yako ni moja, unasoma fungu moja moja, umenakili Biblia yote ukaja kuelewa vile inamaanisha.
Ndio. Upe huyo maiki. Msomaji, dada Lena anasema shida yangu ni moja.
Mwalimu
Ninasoma andiko moja moja. Sawa?
kabisa.
Anauliza nimenakili Biblia nzima ili nikaelewa vile inasema. Kwanza kusoma andiko moja moja nimefundishwa na Biblia. Timotheo wa kwanza 3:16.
Timotheo wa kwanza
Timotheo wa kwanza 3:16.
3:16 inasema hivi, kila andiko.
Inasema nini? Inasema nini? Kila dada sikiliza. Every verse, kila andiko, sio maandiko, sio mengi, hata kama ni moja, Kila andiko
lenye pumzi ya Mungu
lenye pumzi, sio maandiko na andiko hata kama ni moja ndani ya Biblia, lenye pumzi ya Mungu lafaa
lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu makosa yao.
na kuonya Mpe maiki. Dada, unasikia maneno?
Nasikia hayo.
Maadamu ni andiko la Biblia na lina pumzi ya Mungu, lafaa hata kama ni limo.
Hata kama ni andiko moja, kuna kitu moja uelewi.
Hebu nieleweshe.
Hivi tuseme uende pale inasema Jesus wept, umesoma hapo, umeelewa ya kwamba Yesu alilia. Umeelewa kenye kilimfanya alie? Umeelewa ni nini?
Mpe hiyo maiki 11:47 Yohana.
11:47 Yohana.
Sijui kama imepotea ama ni hiyo. Ikiingia na hiyo dada itakuwa hatari sana. Kwa shili.
Inasema basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo
Ndio. Imetoka kidogo, ana bahati. Mtumishi mmoja alimtapa Yesu nini?
kofi.
35, 11:35 kama sikosei.
Inasema Yesu akalia machozi.
Ndio. Ndio. Si ndio gani? Ndio hiyo.
Haya.
Rudia juu kidogo.
Akasema juu kidogo. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mnamweka wapi?
Ndio. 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 Kwa sababu ya yule mama. Ndio. Ndio.
Wakamwambia, Bwana, njoo utazame.
Ndio.
Yesu akalia machozi.
Mpe maiki. Si imesema vizuri tu.
Umeelewa aje kivyako?
Alilia kwa sababu aliona wanalia.
Alilia kwa sababu aliona wanalia.
Na walikuwa wanalia kwa sababu ya mtoto amekufa.
Na unaamini ya kwamba Yesu alilia sababu mtoto amekufa, sababu hata si mtoto alikuwa amekufa. Hapo uko sawa.
Nani?
Si Yesu si mtoto alikuwa amekufa.
Ameuliza nani wamemweka wapi? Nani huyo aliyekuwa amewekwa?
Lazaro alikuwa amekufa. Yesu hakulia mahana wengine
Wewe Lazaro hakuwa amekufa. Soma andiko, endelea.
Kiza
Sasa wewe umeniuliza kama nina hapa, na mimi nakuonesha wewe ndio hauna hapa.
hebu
Tueleze chini, Lazaro alikuwa hajakufa.
kidogo hujasoma Biblia kutoka mahali imeanza na ukakuja kuunganisha hiyo maandiko yote imeletwa hapa.
Ndio.
Mbona Yesu alilia ukaja kuelewa alilia kwa maana gani?
Sasa isomo kwanza nikuoneshe Lazaro alikuwa hajakufa. Upe huyo maiki. Rudia sasa hapo juu.
Inasema basi Mariamu alipofika pale alipokuwepo Yesu na kumuona, alianguka miguuni pake, akamwambia, Bwana, kama ungelikuwepo hapa ndugu yangu hangalikufa.
Ndio. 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 Ndio.
Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi?
Ndio. Ndio. Akalia na yeye. Ndio. Ndio.
Wakamwambia, Bwana, njoo utazame.
Ndio.
Yesu akalia machozi.
Ndio.
Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda.
Ndio.
Bali wengine nao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyo asife?
Ndio. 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 Ndio.
Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake.
Ndio. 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 Ndio.
Yesu akasema, liondoeni jiwe Martha, dada yake yule aliyefariki.
Ndio. Ndio.
Akamwambia, Bwana, ananuka sana, maana amekuwa maiti siku 4.
Ndio. Ndio.
Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu?
Ndio.
Basi wakaliona lile jiwe, wakaliondoa lile jiwe.
Ndio. Ndio.
Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba.
Ukianza huko juu alisema Lazaro hajakufa amelala. Yesu alikuwa amesema hivyo. Huko mwanzo anasema amelala, ndio anakuja kumwamsha. Alimwambia Lazaro inuka. Alikuwa amelala tu. Mpe maiki.
Unawezaje lala na unanuka? Unawezaje lala na unanuka?
Yesu alisema hakuna shida aondolewa. Wao ndio walisema ananuka. Lakini Yesu hakusema ananuka.
Nakuulizaje? Ni sawa. Maandiko inasema, mbona Martha anasema ungekuwepo ndugu yangu asingekufa?
Ndio.
Yamaanishaje?
Mpe hiyo maiki. Ndio hiyo tu. Kwani kufa maana yake nini? Mpe maiki.
Kufa maana yake nini?
Hasa ndo nilikuwa nakuuliza hivi, unasema swali yangu mzuri hukujibu.
Gani?
Nauliza, unasema umeelewa ya kwamba Yesu alilia. Kiini chake hujui kwa nini alilia, sababu umeanza kusoma Biblia hivi.
Subiri.
Yesu hakulia sababu huyu Lazaro alikuwa amelala, yeye unasema alikuwa amelala. Hakulia sababu Lazaro alikuwa amelala. Alihuzunika moyoni mwake ya kwamba Martha na
Na Waisraeli wanalia.
sisi wanalia. Usijijazie maneno yako.
Simesema hivyo.
Subiri nikwambie, maana hujui.
Haya niambie. Haya niambie. Haya.
Mary na Martha walikuwa wakiishi pamoja na Yesu. Alikuwa amewafunza maadili yake, hasa ni ile ya kwamba Yesu alikuwa amefikia mhala, yani pale Wafarisayo wangekuwa analia, haku expect Mary na Martha wakuwa wanalia, sababu alikuwa amewafunza maneno yake na alikuwa anajua, yani ange expect ile nini,
Lena, yote tisa, hiyo ilikuwa haikuwa hata katika mada. Iliyokuwa hapa muhimu ni kuhusiana na Sabato. Sio unashika Sabato.
si ndio hiyo?
Sasa na mimi naomba unipe andiko wewe kama Lena, kama Mkenya ushike Sabato.
Ni sawa
Hiyo ya kulia kufa hiyo haikuwa mada, hiyo tunaacha huko nyuma.
sawa.
Nionyeshe sasa ushike Sabato.
Some Mwanzo
Yuko hapo msomaji, kazi yake huyo.
26.
Mwanzo 26.
Mwanzo 26
Na dada unaonekana wewe ni dada assembly kweli.
Mungu akamwambia katika ndoto. Mwanzo 26.
Sasa hiyo anasema
Mungu akamwambia katika ndoto.
mimi hiyo andiko hiyo leo nakubali, sijui hiyo andiko sijawahi soma 26. Hiyo ndio unaniletea. Haya soma.
Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nikakusikia nikakuzuia usitende dhambi.
Dada mwenyewe amepotea hapo kidogo, sio mwanzo. Wacha tumsaidie ni kutoka.
Pole ni kutoka.
Kutoka 20,
Tumsaidie hapo, alikuwa amepotea kidogo. Ni kutoka 26. Mimi sijawahi somewa hiyo 26 mwanzo, sijawahi sikia.
Kutoka 26. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Ndio.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamsamehe, hatamhesabia kuwa ana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
Ndio. Ndio.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Ndio.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote.
Lakini ni Sabato.
Siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako.
Patie mic. Nani anaambiwa?
Sisi tunao Biblia iliandikiwa sisi binadamu itupashie ujumbe ndio tuweze kusoma.
Unajua umeanza sita. Hatuwezi kuelewa. Wewe mwenyewe umeniambia siwezi elewa Biblia kwa kushika kamoja kamoja. Tuanze 21 tujue nani anaambiwa. Ndio tutaelewa Biblia. Leo Lena, ukitoa andiko uthibitishe kwamba Mkenya anafaliwa kushika Sabato, unanibatiza hapa. Na usipotoa unavaa buibui tukuite Fatuma. Peleka chini.
Ende msikitini.
Twende msikitini. Kwanza utapendeza sana ukiwa nini wakina mama kule.
Anasema ushinde. Amesema ushindwe katika jina langu.
Teremka chini.
Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Ndio. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako
mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri,
niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
katika nyumba ya utumwa, usio na miungu mingine ila mimi.
Mpe hapa msururu huo wote Mungu anazungumza na kina nani?
Inalingana na vile unajielewa.
Sikujielewa. Biblia inasema mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya nini?
Biblia inasema ya Misri
Ni kina nani walikuwa Misri? Lena.
Waisraeli.
Kwa hivyo Mungu anaongea na kina nani? Lena.
Nina swali
Euliza.
hasa kulingana na vile unaelewa. Ungeulizwa wewe katika maisha ya leo, wewe ni Mwisraeli ama ni Myahudi, ungejibu aje?
Mimi Mkenya Kalenda naitwa Wambugu kutoka Nyeri. Mkenya original.
Hasa unajua kenye Biblia inasema what a person believes is
This is not a belief. I am Kenya by birth.
Ni sawa, sikatai.
Hii sio ya kuamini. Nimezaliwa Kenya, mimi ni Kenyan by birth. Wewe ni Mkenya ama si Mkenya?
Mimi ni Mkenya
Na hapo wanaambiwa washike Sabato kina nani hao?
na nina swali.
Haya, karibu brother, karibu. Ehe, uliza.
Mbona Mungu
Endelea, uliza, uliza tu kabla upatie huyo.
Sikai hapa mimi kuna kitu nataka kueleza kidogo.
Au ungeenda ungekaa tu chini.
Kuna shida?
Hata kofia vaa. Hapa usiwe na shida. Hii sisi Waislamu hata hiyo unaweza swali nayo ukaigeuza namna hii.
Hapana. Hapana, hapana. Kuna kitu naona mnang'ang'ania hapa na kuna kitu hamuelewi hapa.
Ndio. Hebu tueleweshe mzee. Maana iko wazee hapaharibiki.
Yesu sio wa Israeli peke yake. Yesu na dunia mzima.
Kwa andiko, I need the evidence.
Ngoja nitakupea andiko.
Ndio.
Ukisoma katika Mwanzo 12, wakati Mungu alimuita Abraham from the land of who?
Ehe. Ehe, mpe Neguo.
Abraham alipoitwa na Mungu alikubali mwito wa Bwana.
Ndio.
Na Mungu akampea promises.
Ndio.
Promise ya kwanza aliyompea Abraham, alimwambia kupitia wewe mataifa yote yatabarikiwa.
Ndio. Ndio. Ukweli.
Na akamwambia kutoka sasa jina lako ulikuwa unaitwa Abraham.
Ndio.
Na sasa hautaitwa Abraham tena,
Hautaitwa Abraham tena. Utaitwa Ibrahimu.
hautaitwa Abraham, utaitwa Abraham.
Ibrahimu.
Ibrahimu sasa mimi sijui Kiswahili sana.
Hautaitwa Abraham, utaitwa Ibrahimu.
Naongea ile ngoja, naongea ile tu najua.
Ndio.
Utaitwa hautaitwa Abraham tena, utaitwa Abraham.
Ndio. Haya.
Na Abraham maana yake ni kusema the father of all nations.
Ndio. Of the nation. Ndio.
When you read the book of Matthew chapter 1, from verse number 1, it shows the genealogy of our Lord Jesus Christ.
Of Abraham.
And all the way the whole nations, all the nations of the world are blessed so that Abraham will become the father of nations, it is through Christ Jesus. Those who believe in Christ Jesus and they put their hope in Christ Jesus, they share the Abrahamic blessings.
Can you prove with the Bible?
So we are Israelites, listen to me, we are Israelites because of that covenant that God made with Abraham, our spiritual father.
Oh, nimekuelewa. Kwa hivyo sasa nyinyi ni Waisraeli.
Concerning the Sabbath, in the book of Colossians chapter 2 and verse number 16, the Bible says, clearly and not in riddles, do not let anyone, do not quarrel within the laws or whatever.
Ndio. Judge you.
The things of the Old Testament, they were the shadow of the things that were to come.
Ndio. Wewe umemaliza.
The real thing is Christ. And I beg you, Jesus lives, he is alive, and whoever believes in him will never perish, but have everlasting life.
Usiende, usiende. Msomaji, katika maneno yake amezungumza maneno mawili ya kweli na mawili ya uongo.
Mwalimu kabisa,
Ya kweli amesema kwamba tusihukumiane kwa ajili ya Sabato, na hao wa Sabato wamesikia raha. Kwanza amepiga marufuku Sabato. Ukisoma Wakolosai 2:16 aliyotoa inasema msihukumiane kwa ajili ya Sabato. Ukitaka kwenda Monday enda, ukitaka kwenda Tuesday enda, ukitaka kwenda Wednesday enda, ile siku utachagua mwenyewe enda. Pale amekoroga, amesema Yesu sio kwa Israeli peke yake, ni kwa dunia mzima.
ndivyo amesema.
Nikamurequest anipatie evidence, akaongea kizungu kingi akafurahisha watu, lakini hakutoa evidence Yesu ni wa dunia mzima. Sawa?
Mwisho mitini
Mwisho akaingia mitini, kwa sababu ndiyo kawaida. Kitabu cha Mithali ya Suleimani kinatueleza waovu hukimbia wasipofuatiliwa na nani?
na mtu
Kwa hivyo yule ni mtu mwovu, ndio akafanya nini?
akaingia mitini mbio
Angekuwa sio mwovu angetulia hapa hapa tumchunguze.
kabisa kabisa.
Sawa? Tumuulize Yesu, wewe ni wa dunia mzima kama alivyosema hivyo, na dada akafurahia. 15:24 Mathayo
15:24 Mathayo inasema, si maneno haya.
inasema nini? Alafu mambo ya kusema ni Muisraeli kupitia kwa Ibrahimu, hizo ni propaganda. Ibrahim was never an Israelite. Ibrahimu hakuwa Muisraeli. Kama baraka zimetoka kwa Ibrahimu, mtoto aliyeitwa Israeli anaitwa Yakobo. Ukisoma Mwanzo 35:9, Yakobo ndiye Israeli. Ibrahimu hakuna mahala anahusikana na Israeli.
Yakobo ndiye Israeli. So ukijiita Mwisraeli ati kwa sababu Ibrahimu ndiye baba yako, utakuwa umepoteza watu. Kwa sababu Israeli ni watoto wa Yakobo, sio watoto wa Ibrahimu. Someni Biblia jameni, sio kizungu mingi. Teremka chini.
Akajibu akasema,
Yesu anajibu anasema, sikutumwa, I was not sent, sikutumwa.
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea
Yatumirwo tigagie kũrĩ ng'ondu iria ciũrĩte cia nyũmba.
wa nyumba ya Israeli.
Yesu anamaliza maneno, tutafanyaje? Yesu ni Waisraeli. Mpe dada.
Anayo.
Kitu ningependa kusema, mahana mimi nataka kwenda, nasema hivi.
Ndio. Na kabla uende, mimi nataka usilimu ufuate Yesu. Yesu alikuwa Muislamu dada.
Alikuwa Muislamu, ulimuona wapi?
Huyo hapo mpe maiki. Msomaji
Ulimuona wapi?
4:14 Luka.
4:14 Luka.
Yesu hata alikuwa akivaa kama mimi hivi. Mariamu anavaa kama wanawake wa Kiislamu. Kwanza wewe upate hijabu. Kwanza ukivaa ile hijabu wewe utakuwa ajabu. Utakuwa tiki, utapendeza sana duniani. Teremka chini.
Ana vituko. Anasema 4:14.
4:14.
Anasema unless wewe umemroga.
Mimi si mrogi. Mimi labda nikurogore. Sio kuroga.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
akaenda Galilaya.
Yesu akaenda Galilaya.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Habari za Yesu zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Naye Bwana Yesu alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Naye Bwana Yesu akitukuzwa na nini? Mpe dada. Kumbe Yesu alikuwa anahubiri wapi? Anafundisha katika dada, katika synagogues. Wewe unajua synagogue ni nini?
Sijui.
Muoneshe nyuma ya Biblia. Hata mimi nilikuwa sijui, nilikuwa kama wewe. Muoneshe.
Ngoja kidogo. Mimi sina, sikiza kidogo.
Nakusikiza kukuaga hapo, utamuonesha.
Sihitaji mambo mingi kwa sasa.
Hebu angalia mwenyewe, hebu muoneshe kwanza, muoneshe akiwa ameshikilia mic.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Soma hapo, sinagogi inasema ni nini dada?
Ngoja kidogo.
Hebu tusomee tu.
Sina haja ya kujua hii.
Hebu tusomee, inasema sinagogi ni nini?
Yasema msikiti wa Wayahudi.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaenda wapi?
Ngoja kidogo nikwambie. Biblia yasema hivi, muna macho amtumii kuona, muna masikio amyatumii kusikia.
Pia wewe utumie hapo uangalie Yesu alikuwa anaenda msikiti, tumia macho yako.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Nagoja, nagoja, nagoja.
Una masikio lakini hutaki kusikia mambo ya ufalme wa mbingu, hutaki kusikia.
Umesikia Yesu alienda msikitini ya uendi?
Ngoja kidogo, kila kitu natambua hapa kwa Biblia, lakini maana umeamua ufuate Biblia, ndio maana nakuja kuniambia mimi nikaitwa Fatuma. Wapi? Mimi ni Msabato na nitasimama kuwa Msabato. Soma Romans.
Romans. Wewe ukisimama msabato unaenda jikoni, haki dada.
Ni sawa, hata nienende huko nitapatana.
Wallahi.
Kama nitaenda kuzimuni tutapatana na wewe, lakini kama nitaenda mbinguni sikupati huko, na kuhakikishia hii.
Nani? Ni kweli, ni kweli dada.
Soma.
Mbinguni huwezi nipata. Mbinguni sitakuwa huko. Mimi nitakuwa huku. Mpe hiyo maiki. Msomaji anasema kama ataenda mbinguni hatutapatana kweli, kwa sababu mimi mbinguni siendi, hatutapatana na wewe.
Naam kabisa. Hai mwalimu, hata mimi huko siendi,
Mimi nitakuwa wapi huyu akienda mbinguni?
aende peke yake.
Akienda huko mbinguni mimi nitakuwa wapi? Twende kitabu cha nini? Kitabu cha Luka 23:43.
23
Ndio.
43,
Hakuna mahali tutakutana na yeye mbinguni, mimi huko siendi.
aende peke yake, na wale wamepiga makofi waende na yeye.
Aende mbinguni peke yake. Ndio. Waende mbinguni.
23 ngapi mwalimu?
41 kitabu cha Luka.
41. Inasema hivi
Nenda 42 huko.
42, kisha akasema, ee Yesu, nikumbuke
Ewe Yesu, nikumbuke
utakapoingia katika ufalme wako.
utakapoingia katika ufalme wako.
Yesu akamwambia, amin nakwambia leo hivi utakuwa nami, utakuwa nami, utakuwa pamoja nami peponi.
Yesu akamwambia, amin nakwambia leo hivi. Wapi? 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 Kwa hivyo Mimi zaidi naenda wapi?
Peponi, peponi, mbinguni.
Yesu alienda wapi? Dada ataenda wapi? 51:6 Isaya, tumpe maiki. Anaenda mbinguni huyu.
51,
51:6 hii Isaya.
51:6, 51:6 Isaya.
Ndio. Ndio.
Inasema inueni
Dada, inua.
macho yenu mbinguni
Inua macho yako uelekee mbinguni kule unasema utaenda.
mkaitazame nchi chini,
Alafu utazame nchi chini.
maana
Maana dada,
mbingu zitatoweka kama moshi, zitatoweka.
kwa hivyo mbingu zitafanya nini? Ataenda wapi? Atakuwa squatter huyu.
Ndio hiyo.
Mpe maiki.
Haya,
Sikulaumu, italingana na vile wewe mwenyewe unaelewa. Wajua, hata nikwambie, hata Biblia inasema kuchukua pombe kidogo, kuna vile unaweza soma Biblia una misquote, and that is what you are doing.
Ndio. Mambo ya pombe Biblia si misquote, inasema ukunywe.
That is what you are doing.
Hiyo sio misquote. Inasema wewe ukiwa na shida na tumbo yako kunywa Tusker. Hiyo sio misquote, ni Bible. Kunywa.
Mzee, nimechukua mic.
Sema Peter. Ndio wewe uko nayo.
Umeongea mengi mazuri.
Sana.
Nimefurahia kwa sababu yanatoka kwa Biblia.
Ndio. Ndio, gũtirĩ maũndũ mau makĩongo-inĩ gĩakwa
Na nĩ mega mũno.
Nĩguo.
Na tutinarĩkia ũhoro wa maathani ma Ngai.
Nĩguo.
Tena tumeingia mahali pengine.
Huyu dada ndiye amenitoa, maana nataka aitwe Fatuma huyu. Saidi apate bibi wa pili, oikio second wife. Teremka chini.
Wewe mwalimu unafanya wanaume wengine wasikie wivu huko.
Sisi ni wanaume Waislamu tunaoa pili, tatu au nne.
Yaani mtu anasikia wivu kabisa. 4
Sisi ni madume.
Mzee, bado tunaendelea pole pole, hatuna haraka.
Pole pole. Ndio. Ndio, na akiwa hata mwingine anakaribishwa tu, hata kama ana kizungu kile, yule wa kizungu kizito ameenda.
Ukisoma kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza hadi 3.
Yohana mstari. Haya, tumeingia jambo lingine hilo.
Sasa tumeingia, umesikia hatukumaliza kuhusiana na amri 10. Hapo ulinitoroka.
Siku kutoroka, dada ndiye aliingia ndani, na unajua ladies first.
Ulinitoroka kwa sababu hapana. Katika ufalme wa mbinguni ni men first. But ukikuja huku ni ladies first.
Haya, unasikia hiyo? Hiyo ni Ukristo. Wakristo wanaamini kwanza wanaume ndio wataenda peponi. Katika Uislamu wanaenda wote.
Si ndio?
Unasikia anasema ndio. Katika Uislamu ni wanaume na wanawake. Unaenda umeshika mke wako ambaye uliishi naye vizuri duniani, mnashikana mkiingia peponi kwa raha zenu.
Tunaingia hapo mzee. Tunaingia mzee.
Ndio.
Kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza hadi 3.
Ndio. Isomwe.
Ni Yesu anasema, msifadhaike moyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu? Ndio. Nyumbani?
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali.
Ningeliwaambia. Ndio. Ndio, huyo wachana naye tu.
Basi mimi nikienda na kuwaandalia,
Huyo akae hapo.
basi mimi nikienda na kuwaandalia
Aha.
mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili mimi nilipo nanyi muwepo.
Utamwangalia daktari. Ndio. Nanyi? Ndio.
Swali langu ni hili, Yesu ameenda kuandaa wapi? Ni hapo peponi ama ni mbinguni, my friend?
Mpe huyo maiki kwanza. Kwanza Yesu yeye mwenyewe, turudi ile 23:42. Ameuliza ni hapo peponi ama ni huko mbinguni. Alafu sasa nikisha kuonesha ni wapi, nikuoneshe mahala penyewe ameandaa na ameandaa kwa kina nani, tuone kama pita huko utaingia pita. Mukaya muri na wena haha.
23:42.
Mwagũtuĩka Ithĩramu, mũgatuĩka chiefs inyuĩ inyuerĩ. Teremka chini.
Kisha akasema, E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
Ndio. Ewe Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme. Kumbe hapa ni kwenye ufalme wa Yesu. Sawa? Teremka chini.
Yesu akamwambia, amin nakwambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Yesu akamwambia, amin nakwambia. Kumbe huo ufalme wa Yesu uko wapi?
Peponi.
Tuko pamoja?
Swali langu ni hili.
Ndio naendelea.
Kwanza ufalme wa Mungu uko.
Peponi ni wapi?
Mpe huyo maiki. Anauliza peponi ni wapi?
Ndio hiyo mwalimu.
Msomaji, kabla ya kwenda zaidi, kwanza Qur'ani tutafsirie peponi ni wapi. Qur'ani 43:67. Umeuliza swali, wacha nijibu.
Inajibiwa
43:67. Let the Bible and Quran speak.
43.
67. Angalia mwingine anapiga kelele ati tusome Qur'ani. Unajua Qur'ani inaogopewa sana na majini. Mashetani ndio hawataki Qur'ani isomwe.
Tunasoma hivyo hivyo.
Unajua Qur'ani ikisomwa mashetani wanababaikaga hivi. Sasa wewe utazuia Qur'ani isomwe? Wewe ni binadamu, tulia.
Tafadhali tuache makelele.
Tutulie.
Inaitwa muhadhara, inatumia Biblia na Qur'ani.
Msomaji, Qur'ani ambayo ni fimbo kwa mashetani isomwe.
Ndio. Hebu tusome 43
43:67.
67.
Wewe unakataa Qur'ani isomwe hapo Meru?
Ushindwe katika jina langu.
Ushindwe katika jina la Yusufu wa Mungu.
River Saika Vikanareiro, shamba la mananasi.
Teremka chini. Teremka chini.
Can somebody say amen?
Teremka chini.
Marafiki siku hiyo
Marafiki siku hiyo ya Kiyama
watakuwa maadui wao kwa wao,
watakuwa maadui wao kwa wao,
kwani walikuwa wakisaidiana katika maasi
kwani walikuwa wakisaidiana katika maasi, na siku ya Kiyama watakuwa wanajuta,
na sasa wanajuta. Ila wale marafiki waliokuwa wacha Mungu,
isipokuwa wale marafiki waliokuwa wacha Mungu.
enyi waja wangu mlio wazuri,
Enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
hamtakuwa na hofu siku ya Kiyama wala hamtahuzunika.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wa Mwenyezi Mungu ambao waliamini aya za Mwenyezi Mungu
na walikuwa Waislamu kamili,
na walikuwa Waislamu kamili.
ingieni bustanini peponi.
Waislamu wanaambiwa ingieni bustanini. Bustani, pepo ina mabustani, ina mashamba aina aina, iko na matunda ya kila namna, iko na kuku, iko wewe, kuna vitu vizuri. Wanawake ambao hawajawahi kanyaga hii dunia wanaitwa hurulain, unapewa 70, wote ni wako na wewe ni dume huko. Teremka chini.
Nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo
Nyinyi na wake zenu mtafurahishwa wapi?
humo peponi.
Sasa turudi kwa Yesu, alienda kuandaa.
Nakupa.
Sikiliza, tunaenda kwa maandalizi ya Yesu.
Karibu, karibu boss.
Boss, kulitulia kidogo.
Karibu, karibu sana.
Kuna kiti pande hii, huyu atainuka huyu.
Baadaye alafu nimekuelewa kile unataka.
Huyu akuja akae hapo.
Njoo tu pande hii.
Kuna sababu tumemtoa huyo, ni hekima.
Tunajua tu vile umesema tutafanya hiyo mambo baadaye.
Hiyo maneno yako yote tutamaliza.
Lakini uko sawa.
Ako sawa?
Uko sawa kabisa.
Haya, tutarudi kwake basi.
Haya, dakika moja sawa?
Haya.
Simama tu hapo nyuma yangu.
Msomaji, tunamalizia hii ya huyu Yesu ameenda kujenga mji. Twende, mji umeandaliwa na umemalizika.
Haya, sawa.
Twende 21:9 Ufunuo wa Yohana. Huo mji alioenda kuandaa Yesu, wataingia hawa.
Akaja mmoja wale malaika saba.
Sikiliza sasa, Lena, unatupwa nje na Yesu. Mimi nakwambia Yesu nampenda sana, alikuwa Muislamu kama mimi. Teremka chini.
Akaja mmoja wale malaika saba
Akaja mmoja wa wale malaika saba
waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho.
aliyekuwa na zile vitasa saba zilizokuwa zimejaa yale mapigo saba ya mwisho wa dunia.
Naye akanena nami akisema, njoo huku
Naye yule malaika akanena na Yohana wa Zebedayo akiwa katika kisiwa kinaitwa Patmo, anamwambia njoo huku nami nitakuonesha mke.
nami nitakuonyesha yule bibi harusi wa mwana kondoo.
Anaoneshwa bibi harusi mke wa Yesu. Teremka chini.
Akanichukua katika roho
Akanichukua katika roho
mpaka mlima mkubwa mrefu,
mpaka mlima mkubwa mrefu,
akanionyesha ule mji mtakatifu
akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu
Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu,
ukishuka. Angalia, Yesu ameandaa mji unaitwa Yerusalemu. Yerusalemu, Jero nirokatwiharagerie. Ndio hii iko tayari, ametayarisha Yesu. Aliahidi anaenda kutengeneza, ametengeneza. Sikiliza habari zake. Teremka chini.
wenye utukufu wa Mungu,
Huo mji ulikuwa na utukufu wa Mungu
na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi,
na mwangaza wake ulikuwa kama kito chenye thamani nyingi, safi safi kama bilauri.
kama kito cha yaspi safi kama bilauri. Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu
Yesu Aliandaa, alitengeneza ya ghorofa, tena ameweka ukuta mkubwa kama wa Kamete, kwa sababu anajua kuna Wakikuyu kama wewe wataanza kupadilia huko waingie ndani. Teremka chini.
Wenye milango 12,
Yesu alipoandaa ule mji aliweka milango 12,
na katika ile milango malaika
na katika ile milango akaweka security. Hakuweka KK security, hakuweka Lake Sport, aliweka malaika. Teremka chini.
12,
Malaika 12
na majina yameandikwa,
na majina yameandikwa.
ambayo ni majina ya kabila 12 12 za Waisraeli.
Za wapi? Za wapi? Kenya na makabila yenu 45 yote nje.
Nimpe anayo
Mpe.
My friend, Waisraeli ni nini?
Ndio.
Unajua hakuna haja bila uliambiwa hapa unasoma Biblia lakini huelewi.
Mpe nikuoneshe ni nini. Na Waisraeli ni nini?
Na ukatafsiri vizuri Waisraeli, hilo jina lilitoka wapi? Kwa Yakobo.
Ndio. Ndio.
Baada ya nini? Ushindi.
Ndio.
Hivyo hawa wana wa Israeli ambao wanaagizwa hapa ni wale washindi walioshinda dunia hii, sasa wako mbinguni.
Mpe maiki msomaji.
Hii Yerusalemu iliyoonekana ikishuka mbinguni ni baada ya nini?
Mpe maiki. Mpe maiki tunasoma andiko.
Acha tusome. Acha tusome. Siwe umesoma.
Mimi unajua umesema Waisraeli, subiri.
Siwe umesoma.
Sawa.
Siwe umesoma.
Subiri kwanza.
Aha.
Umesema Waisraeli ni washindi walioshinda hii dunia.
Ndio.
Nataka hiyo andiko.
Ufunuo
Isomwe.
7:7-9.
7:9. Inasema hivi 7:9. Baada ya hayo nikaona natazama mkutano mkubwa sana
Ndio. Unajua ameruka, teremka chini.
ambao
Nitawaonesha ameruka nini.
hapana mtu aweza kuhesabu, watu wa kila taifa, kabila, jamaa, lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za mwana-kondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao,
Ndio. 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 Aha. Ndio. Cha. Ndio. Aha. Walikuwa wamevaa makanzu kama hizi zetu, na matawi ya mitende zile zinapatikana kule Warabuni. Walikuwa we. Kumbe hawa ni Waislamu tupu tu. Teremka chini.
wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu na Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana-kondoo.
Ndio. Aha. Mpe maiki. Brother.
Umesikia hayo? Hiyo ni baada ya wale, hapana, ni wale makabila 12 wa manamaanisha wana wa Israeli.
Sijasikia kushinda dunia. Sio kweli. Si kweli. Anza ile.
Si umesoma hapo? Si unataka kuanza hapo nje au unataka kuanza hapo juu?
Msomaji, anza ile. Msomaji, mpe maiki, mpe asome.
Ninajua. Ninajua, sikiza.
Isomo ile, siwezi kuacha hiyo.
Ninajua.
Isomo ile, soma ile msomaji.
Mbona unakataa ile isomwe?
Ye amekimbilia 9 wakati wa Israeli wamemaliziwa. Sasa hawa ni wengine wa dunia. Mimi nazungumzia Waisraeli. Soma andiko ile. Waisraeli ni kina nani?
Nikasikia Waisraeli ni kina nani?
Ndio.
Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli.
Aha. Za wapi? Kabila ya kwanza.
Ya kwanza Yuda,
Aha. Kabila ya kwanza ya Israeli inaitwa kabila ya Yuda. Ya pili kabila ya Rubeni ndio kabila ya pili ya Israeli.
Ruben,
Ya tatu Gadi, ya nne, ya tano,
Gadi, Asheri, Wakikuyu, samahani, Naftali, Manase, Simeoni, Lawi, Askari, Zabuloni, Yusufu, Benyamini.
ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10, 11, ya 12, labda ije 13 ije Mugikuyu.
Hebu nione kama ndio hii. Wakikuyu hakuna.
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 Patia dada.
Kuna
Patia dada anataka maiki.
acha kwanza.
Ndio.
Kuna mahali Waislamu wametajwa, sijasikia Waislamu.
Mpe nikuoneshe wametajwa wapi.
Wacha kusema ati walivaa kanzu, hakuna mahali wamevaa kanzu.
Mpe nikuoneshe.
Sikiza, baada ya hao pia 44,000 walionekana wengine.
Mavazi meupe ni nini?
Sikiza, si ndio hapo tulisoma 9?
Mavazi meupe ni nini?
Ndio hapo tulisoma 9.
Mavazi meupe ni nini?
Kila kabila, taifa na lugha na jamaa, watu waliookolewa katika dunia hii walionekana katika kiti cha enzi. Kiti cha enzi kiko hapa duniani.
Mpe huyo maiki ni kujibu.
Jibu.
Msomaji, kitu walionekana katika kiti cha enzi.
Mwalimu
Kiti cha enzi kwanza cha Yesu kilikuwa cha usu kina nani? 19:27 Mathayo. Na kurudisha pale pale.
19.
Yesu hawezi kuwa wenu. Achana na Yesu wewe.
10.
Achana na Yesu, nang'ang'ania Yesu nini bure hapa? Teremka chini.
Yesu ni wa Waislamu.
Na Waisraeli.
Andi
Ndio.
kuna mtu asikia hivyo anasikia kama atanikula.
Yesu ni Waisraeli lema.
Ndipo
Teremka.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Teremka chini.
Utasikia. Ndipo Petro akajibu akamwambia,
Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama,
tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata,
sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
tutapata nini basi? Yesu akamwambia, amin amin nawaambia kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mmeketi, mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za
Yesu akamwambia, ehe, ndio, ndio, ninyi nanyi ehe, ehe, mutaketi, ndio, ngapi? Ndio, kabila za wapi? Za wapi?
Pole za Waisraeli.
Kwa hivyo huyu dada Mmeru na huyu brother Mkikuyu Yesu ajui. Tulia na maiki kwanza, habari yako.
Tulia kidogo, tulia kidogo tu tafadhali.
Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa.
Kunja ngumi.
Takbiri Waislamu. Waislamu inatubidi, ni dharura hata hao za zingine tukiwa na kina Onyango katika mji wa Bomet ziko, Narok ziko, Isiolo ziko, hata ya hapa Meru Makutano ukitaka utaipata.
Narok, Isiolo iko 7 day
Ya siku 7 kutoka Makutano hapa iko muadhara. So zote zinapatikana. Hamisi, naomba uzungushe, mtu akitaka umpatie na 100 tu inshallah. Patia dada.
Ningependa kwa kumalizia kusema hivi nikienda, maana unayo masikio na mnayo masikio Waislamu na msikii.
Ndio.
Nasema ya kwamba Romans 14:12 inasema, so then each of us shall give account to himself to God.
Aha. Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Unaelewa?
Aha.
Inaendelea kusema, therefore let not judge one another more, but rather resolve this, not to put a stumbling block or a cause to fall in our brother way.
Aha. Huyo ni Paulo anatudanganya.
Listen, ni sawa, acha endelea kudanganya.
Ah.
Ngoja kidogo.
Ah.
Nasema, I know I am convinced by the Lord Jesus that there is nothing unclean of itself.
Aha. Aha. Aha.
But to him who considers anything to be unclean, to him it is unclean.
Wewe. Ndio.
To me, Islamic is unclean, and I will remain to believe it is unclean. I will stand there on a Sabbath.
According to you. Usiondoke, usiondoke msabato.
15 mwalimu.
Msomaji 15 nini? 3:7 Warumi. Asikie.
3:7 Warumi.
Listen to that nini verse. Usiondoke, usiende dada.
Warumi 3:7.
Fatuma usiende.
Lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake
Ndio. Lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake.
kwa sababu ya uongo wangu, ni muongo.
Kwa hivyo Paulo ni nani? Alafu huyu Paulo ambaye umesoma ambaye ni muongo, sikiliza vituko na mbwembwe za Paulo. Wakorintho wa pili 11:25, uliambia 27, uliambia kama unaweza mfuata.
11:27.
Wakorintho wa pili, msikilize Paulo.
11:27 Wakorintho wa pili.
Ndio. Wakorintho wa pili, katika taabu na masumbufu,
Katika tabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi,
hizo zimeandikwa maua zote ni za debate. Peleka chini.
katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi,
Katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi,
katika baridi na kuwa uchi,
katika baridi. Paulo anakuwaga nini?
uchi,
Kwa hivyo Paulo kukiwa na baridi anakaaga nini?
uchi,
Ukimwona mtu anakaa uchi wakati wa baridi utamuelewa vipi?
mguluki.
Usiseme. Wakorintho wa pili 11:23.
Asiseme. 11:23 wa pili.
Paulo anakaaga uchi wakati wa baridi.
11
11:23 Wakorintho wa pili.
wa pili 11:23.
Ndio. Tuleteni maneno ya Yesu tunayaamini. Soma andiko. Hakuna mgeni.
Wao ni wahudumu, kuna wageni wengi.
Ndio.
Wao ni wahudumu wa Kristo.
Nini?
Na nena kiwazimu, kiwazimu.
Kwa hivyo Paulo ananena ndio katika.
Mimi ni zaidi katika tabu kuzidi sana.
Kwa hivyo Fatuma uelewe hivyo. Patiana mic huko.
Ule ndio alikuja kwa
Haya, wa kwanza. Habari brother.
Mzuri.
Huyu ni wa kwanza na alikuwa kwa mwana na mapema. Swali lako. Unaitwa nani kwanza?
Anthony.
Anthony. Ushawahi kuko jina Anthony?
Eh?
Hebu enda ugugo jina Anthony.
Sawa.
Itakupa tafsiri moja kali.
Sawa.
Nowenyeje? Kokoroshi.
Mi sijui Kikuyu.
Unajua kokoroshi?
Kwa tafsiri nyingine inaitwa hivyo. Wewe enda ugugo utaona.
Sawa sawa, hiyo shida.
Ehe, swali lako ndio.
Swali ni hili, pale mlikuwa mnaongea mambo ya peponi, ningetaka kukuuliza peponi mlisema ni wapi?
Ndio. Peponi ni mahala ambapo tumeandaliwa tutaishi.
Ndio, peponi jina linakuwa na maana moja.
Peponi.
Acha nakuuliza, ndio paradise.
Hiyo ni paradise, ndio tafsiri ya neno paradise. Paradise, unajua mbingu ni hizi na mbingu ziko saba.
Ukienda in English paradise it is heaven.
Heaven ni mbingu.
Yes, si hata hiyo ni peponi.
But paradise, that is an English name.
English name which also means it is heaven.
Heaven ni mbingu.
Sasa sio hiyo hiyo heaven ndio tulikuwa tunaambiwa tutaenda,
Sisi tumeona heaven itaondolewa.
itaondolewa wapi?
51:6 kitabu cha Isaya itakuwa hakuna. Sasa kama unasubiri kwenda utakuwa squatter brother, itakuwa hali mbaya.
Isaya
51:6.
51:6.
Naona wakati wa magharibi huu unaingia ingia.
Utachukua tu swali moja upande.
Nitachukua swali moja tujibu, na kesho tuko siku ya Ijumaa, na pia tuko na mpango wa kuingia Mikinduri. Lazima dawa tutembeze kwa idhini ya Allah, tutembee kila mahala Mikinduri. Tuna miaka mingi, nilikuwa huko miaka nadhani 13 iliyopita, nilikuwa kakijana, sasa hivi nimezeeka. Kuwa na watoto 6 si mchezo. Teremka chini.
Utapata tu.
Ndio.
Inueni macho yenu mbinguni,
Hiyo ni yako. Inueni macho yenu mbinguni, mkatazame nchi chini.
mkatazame nchi chini, maana mbingu zitatoweka kama moshi.
Mpatie brother, unasikia? Mbingu zitatoweka.